Fitness.
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Majina yako matatu tafadhali.
Omar Said Matimbwa.
Gym kutoka?
Kutoka B Combination Mbagala.
Chini ya kocha?
Chini ya kocha Babu Ali na Mude.
Sawa, kuhusu swala zima la mchezo siku ya leo, kwanza hongera na ushindi, na pia mchezo ulikuwaje?
Asante sana kuzungumzia mchezo. Mchezo kwangu ulikuwa ni wa kawaida. Kwa sababu boxing kwanza tunaanza kumwangalia mtu raundi ya kwanza, njia zake na mchezo wake. Je, anaweza kukizi kuumiza mchezo? Nilipogundua njia ya kawaida ndio maana nikaanza kumforce, sikutaka kutumia muda mrefu.
Ila wapo baadhi ya mashabiki wanasema bondia ambao umeletewa hakustahili kucheza naye kutokana na kiwango chake.
Sasa hilo mimi siwezi kuzungumzia, mimi nishapangiwa, najua bondia ni bondia. Hata mimi napokuja kumuona ni dhaifu, siwezi kujua ni udhaifu kiasi gani. Ila mimi natumia material ambayo nilipewa na makocha wangu kutoka B Combination Kambi Ngumu.
Kwa sababu huyo ilitokana katika raundi zote unaonekana kumiliki mchezo, mpinzani mwenzako alikuwa hana pumzi, strength yake ya miguu ilikuwa inakata sana ulingo, ulikuwa na umahiri wale ya juu.
Ndio maana kutoka B Combination Kambi Ngumu chini ya Babu Ali. Mazoezi yake hakuna kupoa. Hiyo sparring hiyo chochote. Ndio maana hata game sisi kote ni mazoezi tu. Hii sio game, ni kama ovyo, yani tumekuja tu Yani iko tu ni sparring.
kama sparring.
Game yenyewe ni ipo. Na kama mtakuja B Combination Kambi Ngumu Mbagala, mtakuja kujua game ambazo zipo zaidi mbele zaidi ya hizi. Hizi tumekuja tu kuwakilisha.
Basi huenda kiwango chako ambacho tumekiona leo si kile halisi, kwa sababu hujapanda bondia yule ambaye ungeweza kucompete naye vizuri.
Ya, hiyo ni kweli. Hiki sio kiwango changu halisi na nimefanya hivi kutokana kutoka B Combination Kambi Ngumu kuja kumsupport Mama Samia Suluhu Hassan, kuja kutoa kampani kwamba sisi tupo, ila sio uwezo wote kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo ni bondia ni wa chini, ila atakuja mtakuja kuhakikisha. Ni KO naandaa KO Mwalimu Matimbwa sumu ya nyoka.
Sawa. Kwa kumalizia, mpaka sasa hivi takwimu zako na mapambano mangapi, umeshinda mangapi, umepoteza mangapi na sare ngapi?
Hiyo nafasi naomba ongee kocha yangu afa kombe, maana nitapokuambia mimi yupo hapo Babu Ali kutoka B Combination kama
Kocha Babu Ali.
Ya mzee baba.
Nakuaje mzee?
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bondia yako hapa nataka useme wewe kwamba ameshinda mapambano mangapi, amepoteza mangapi na amesuluhu mangapi kwa takwimu.
Huyu ana game tatu na hii hapa ni ya nne. Na zote ameshinda.
Lakini inakuwaje? Kwa sababu katika raundi zote tuliona knockout inaweza kupatikana, lakini kama alikuwa anamlealea fulani hivi, kwa sababu mpinzani wake muda wote alikuwa anashika, lakini bwana hakuweza kufanya vile ambavyo anatakikana na knockout ilikosekana.
Yaani kwamba nimemsifu yule bondia kwamba ana experience ya mchezo. Akaona nikidondoka inaweza nikapata knockdown na nilipomkamata ninaweza nikarecover mchezo. Lakini vyote alishindwa. Umeona? Alishindwa kwa sababu kwamba kwa jinsi tulivyomtengeneza Matimbwa, hata kama unakamata uje na kabali, yaani wewe utapigwa. Uje na nyundo wewe utapigwa.
Tupige kwa pale pale.
Kipigo kipo pale pale. Yaani ukisikia B Combination, B Combination ni kiwanda. Yaani kinazalisha.
Kuna wengi zaidi ya ambao tumeona.
Wewe ndio maana kila siku natoa wapya. Mliwaona, mliwaona na mtawaona na mtawaona tena.
Uliona kina Seribwanga na ukanambia wapo wengine zaidi ya
wange, na mwingine tarehe 22 mtamuona tena. Mrisho Mzezele anacheza safari ya bichi. Karibuni sana Mbagala.
Sawa, kwa kumalizia kwa wadau wako na mashabiki zako Mbagala.
Wadau wangu wa Mbagala au ndugu zangu wa Mbagala, jamani, kiwanda chetu kinafanya vizuri na kinazalisha sana. Kwa hiyo tunaomba kampani zenu mtusapoti ili tuweze kufika mbali na mbali zaidi.
Sawa, mimi nakutakia usiku mwema.
Asante sana.
Hongera kwa ushindi kocha.
Bwana wewe, sauti sana mzee.
Perfect. Oh, unakuwaje champion?
Kama kawaida.
Majina yako matatu tafadhali kwa kwanza.
Bashiru Musa Mohamed.
Kwa takwimu kwanza, hongera kwa kumaliza mchezo salama, pia licha ya kupoteza. Ugumu ulikuwepo kiasi gani kupigana na bondia mwenzako kwa kiasi hicho?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu hata hivyo mimi mwenyewe nilikuwa nimejiandaa, hata hivyo nilikuwa nimepata injury ya mguu mazoezini. So ndo maana hata kama nini footwork yangu ilika ni mbovu yani. Ya jinsi ya kutembea. Hata hivyo wewe mwenyewe alikuwa kanizidi pia power.
Hilo ndio kitu cha msingi, na pia ilionekana kwamba muda wote ulikuwa unashika, ulikuwa hurushi, jabu yako ilikuwa chini sana. Hiyo imetokana na kusikiliza na kuzingatia maelezo ya mwalimu ama ni vipi?
Hapana, ni mimi mwenyewe tu jinsi nilivyojiongeza kutokana na maumivu ya mguu. Yeah.
Sasa ilikuwaje una nje na kupanda ulingoni, taratibu zimekaaje? Inaruhusiwa hiyo?
Hapana, ni mimi mwenyewe tu nimeamua kupanda.
Oh, ulipanda tu mradi utimize malengo na unajua kabisa unaweza ukashinda.
Hapana. Mimi mwenyewe nilitarajia kushinda, lakini kutokana na mpinzani nimemkuta na yeye mwenyewe yuko tofauti na vile ambavyo mimi nimetarajia. So ndo maana mchezo ukaenda vile ambavyo.
Wewe umekubali umepigwa kihalali, hamna tatizo lolote.
Nimekubali yani.
Sasa pambano lako la ngapi ili umeshinda mangapi, umepoteza mangapi na umesuluhu mangapi?
Na mapambano manne ila hapa la pili kupoteza na nimeshinda mawili. Yeah.
Basi sawa, pole sana, jitahidi ongeza juhudi.
Shukrani sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.